Nimefurahi kwa sababu najua kile ambacho unakifurahia kila siku hapa ni kizuri sana na unapenda. Bwana, leo nipo na Mr Black kwenye 1 on 2 challenge fulani hivi na vitu kama hivyo. Black mzee wangu. Mnyama.
Alhamdulillah.
Kama kawa. Hii ni challenge. Wala leo sitaki kufanya interview, maswali mengi na nini. Leo ni challenge leo.
Okay.
Black upo katikati. Kuna mwanamke huku anakupenda, kuna mwanamke huku anakupenda. Mwanamke huyu ni mweusi, mwanamke huyu ni mweupe. Utachagua mwanamke yupi na kwa sababu gani?
Huku mweusi, huku mweupe.
Huku mweupe.
Na wote wananipenda.
Ndio.
Kwa nichague mtu mmoja ambaye nitachagua mweupe kwa sababu weupe waga unavutia hata kila siku.
Mmoja.
Hata huyu mweusi angekuwa mweupe ningemchagua.
Kwa sababu weupe unavutia.
Weupe una kitu fulani hivi, una kitu chake. Hata ukikuwa mbaya vipi? Waga na upisi fulani. Yeah.
Wewe si mweusi wewe?
Sasa kwa nini nichague mweusi mwenzangu? Unataka nituzae nini? Karafuu.
Kwamba mnaenda kuzaa karafuu.
Kama jongoo.
Au sio? Au sio? Mapenzi na pesa, kipi kinakupa kipaumbele kukipambania?
Kipambania.
Unampenda mtu kweli kweli, lakini pia kuna pesa inabidi ukapambanie huko.
Hela hiyo ambayo inafahamika, huwezi kupambania mapenzi. Kwa nini? Kwanza mimi nishatokaga hizo. Kupambania mahusiano hivi si unahangaika kabisa ile kwamba kufa kuzikana. Siwezi. Hela.
Wanaosema mapenzi unawaambia? Wanaosema wanapambana.
Mbavu zao watajua nina maisha yao. Mimi nawaambia nini? Si ndo wanaza, wajifunze kama mwana mimi nilipigwa kibuti.
Uliachagwa?
Sio kuachwa tu. Mimi nilitukanwa kabisa. Unaachwa na matusi. Na hajanitukana yeye peke yake, alinitukana hadi bwana wake alompata.
Kuna show ya Diamond, kuna show ya Alikiba. Wapi utaenda na kwa nini?
Kwa Diamond Platnumz.
Kwa nini?
Kuna vibe sasa Alikiba unaenda kusikiza utu na utulivu.
Si zipo zile vibe sumu na vitu kama hivyo.
Hamna vitu kama hizo. Vibe hapana. Ukitaka kusikiliza muziki ndo mfuate Alikiba. Ukitaka kusikiliza vibe, mimi nishachoka. Mimi muziki tena sasa hivi nitasikiliza wadogo zangu kina Aslamu na bubujika machozi. Lakini hawa kina Alikiba jamani mnipumzishe. Nataka nikiona show Diamond huko Alikiba huko tena kwa simu.
Mario Chino.
Tena kwa Chino Kid.
Siku hizi imekuwa kama badi mmemkataa hivi.
Sasa ndio tunasema kwa nini tunaenda kwa Chino?
Kwa nini?
Kwa sababu yule ana music all vibe. Mimi nataka vibe sasa hivi, sitaki muziki. Mimi kiukweli nyimbo za Mario za vibe always zikubali sana. Napenda sana music anavyoimba zile. Napenda sana akiimba, napenda sana Mario.
Sio kwamba huu katikati hapa ipurukushani zilizoendelea hapo kama ujitenge upande wako.
Hamna, mimi sijuagi mapurukushani yao, watajua na maisha yao. Sisi ndio mapurukushani yetu. Hata mpurukushani ndio kila mtu anapurukushana naye.
Unapurukushana na nani?
Hata yani kila mtu anapurukushana na mwenzake. Yaani duniani hapa hakunaga usawa.
Kweli?
Kila mtu ana mabifu yake.
Ndio.
Diamond ana mabifu na mtu mwingine, huyo nani? Yaani kila mtu sasa kisa mabifu yenu ndio sisi tusiwasikilize? Hamna. Yeah.
Chakula gani ni bora kwako?
Wali maharage.
Kwa nini?
Wali maharage. Usikize kama hujui, nisikize sawa. Wewe nani? Wewe ni familia yangu. Noma sana. Kile chakula ni favorite. Cause kwanza kinakupa mimi sio kinakupa, yaani sinazungumzia wengine. Mimi kinanifanya nihisi kama yani ndo chakula kinahitajika sana Tanzania kuliko chakula chingine chochote. Mimi. Kwa sababu kwanza unashiba, pili una enjoy yale maharage.
Wewe sasa. Unafurahia ladha tamu.
Sasa upate mtu anayejua kupika. Yeah.
Ndio maana kidogo mwili wako una.
Ndio maana nina kaunene fulani. Yeah.
Wanaume wanakula chips yai zile.
Atajua ile maisha yao, mimi ya nini?
Sio.
Wapumbavu. Lakini chips zinaliwa tu. Unajua bongo hapa hakuna chakula kigeni. Ndio hivi hivi chips, wali na ugali.
Maharage labda. Vya kawaida yani hivyo common hivi.
Yaani ndio yani vipo yani 2000, 2500, 3000. Unaenda wapi daila?
Kuna 7,000.
Umepiga simu, umetoka zao kazini, umepiga simu, wali umeisha. Unanunua nini daila? Ugali paka klabu. Na ugali waga wananunua, wanauzaga na mbuzi.
Gari mbuzi choma.
Mbuzi chome, na maana 6,000, 7,000. Wali shilingi ngapi? Umeisha. Chips yai 3,000.
Ili mtu akutoe kwenye comedy ukafanye kitu kingine inabidi akulipe shilingi ngapi? Kwa maana kwamba Black achana na comedy, pesa zako ambazo unapata kwenye comedy mimi nataka uachane nazo na kupa pesa ambayo wewe utakuwa unafanya kazi yangu nyingine.
Bilioni 200. Mimi kwanza siachi tu kama.
Hivi Black bilioni 200 unaijua?
Eh?
Bilioni 200 unaisikia unaijua?
Wewe unajua kuacha kitu ambacho unakifanya muda mrefu.
Watu wanaacha, mtu anaacha huku, anakuja huku.
Sasa huwezi ukaniambia eti unataka kunipa hela. Kama huna hela kaa kimya, kaa kwako huko. Usinichanganye. Unataka kunipa shilingi ngapi? Toa bilioni 200, sio kuacha tu. Mimi nitahama hata huu mji. Na mtu nisikia kokote, mtandao wowote, nafuta Instagram, nafuta kila kitu. Nitakuwa natumia call tu. Yaani nakuwa napokea simu na kupiga basi.
Bilioni 200. Sio mchezo ujue bilioni 200.
Bilioni 200. Sio mchezo kuacha kipaji kaka.
Na sio rahisi kuipata bilioni 200.
Sio rahisi kuipata bilioni 200.
TX Dula Ndaro, imetokea mmoja wapo hapa amekuita kwenye kazi. Pesa sawa, unaenda kwa nani?
Tex Dula.
Why?
Tex Dula si familia. Tu, wote ni familia zangu.
Ama
Ni familia zangu, lakini Tex Dula ni mtu ambaye naweza nikamtukana akinizingua. Ndaro ni mkorofi sana. Tutatukanana. Yaani Ndaro mbishi wa Kigoma yule.
mbishi.
Tex Dula nitampiga hata kumpiga kwa sababu sasa akinichanganya, yani najua nitamfanya vipi, yani nitamshikia hata shoka. Tutapigana sana. Yaani hatupigani, yani nitampiga. Tena kwa Tex Dula.
Kwa sasa imeonekana kama comedian wengi mnapenda sana madinga. Uwekewe pesa thamani ya ile gari ambayo unapewa na, yaani uwekewe pesa hapo, uwekewe na gari. Gari hii ina thamani ya ile pesa ambayo ipo pale.
Gari ambayo nalipenda hapo vipi?
Lolote lile, lakini ina thamani ya pesa ile ambayo unawekewa. Kuna pesa, kuna gari.
Sasa kuna gari ya milioni 6.
Zipo bwana. Zipo. Wale unajua upitagi mitandaoni zipo.
Ndo nasema hivyo, yani kwamba ndo kwa mfano ndo nimeweka milioni 6 na gari Toyota.
Zipo. Unachagua kitu gani hapa?
Nachukua milioni 6 yangu, mimi gari ya milioni 6 naipeleka wapi?
Kwa nini hupendi gari? Kwa watu wachekeshaji wengi wanavutiwa, wanaona kama ni brand ambayo
Yaani kwa nini unipe gari ya milioni 6? Kwa nini nichukue gari? Yaani ili iweje? Chukua milioni 6. Wewe utajua tu thamani yake ya hela hiyo.
inabidi.
Naichukua. Tena hata sipepesi macho. Yaani ukiniwekea nifumbe macho hivi, hata kama uliniwekea na anado, ukabadilisha hela huko ukaweka huko gari. Shop. Tunaondoka.
Ikitokea sasa hivi umepata nafasi ya kuingia kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu gani utakibadilisha kwenye comedy?
Like kama nani nikiingia mbunge, waziri sanaa.
Waziri wa sanaa, naibu waziri wa sanaa, ndo vitu hivyo unaweza ukabadilisha kitu gani?
Kwanza nitaandaa tuzo kilazima za comedy peke yake. Kwanza nitaandaa tuzo za kipekee kabisa za comedians kama mnavyoona Music Awards, Film Awards, mimi nitaweka comedy. Nitaweka comedy kabisa, tuzo zake OG kabisa. Kabisa kabisa nitaziweka tuzo pale pap, na kila tuzo itakuwa na thamani yake. Ina maana nitahakikisha comedians watakaopokea tuzo wataonewa sana wivu na wale ambao wamekosa tuzo. Yeah.
Hii nimeipenda sana, imenivutia. Sikuwahi kufikiria hichi kitu. Kumbe inawezekana kutengeneza tuzo za comedy na zikafanya vizuri sana.
Sana comedy inakuwa, sidhani kama serikali haioni hili.
Na ndio maana mna magari.
Watu wana watu wananunua magari. Yeah.
Au sio? Nataka tumalizane na hili. Uliwahi kupata kitu gani kwenye tasnia yako ambayo unaifanya hii ya comedy ukachukia, ukatamani kuacha, na ilifikia kipindi ukaacha kabisa, lakini baadaye ukarudi?
Changamoto yani.
Changamoto gani kubwa ilikuface ukasema hii bwana itakuja kuni
Niliwahi kuitwa katika, kuna mtu alikuwa anafanya biashara, akanitajia hela ndogo sana. Ndogo sana.
shilingi ngapi?
Ndogo sana. Ndogo sana kwa mwezi. Clips zilikuwa nyingi sana. Wallahi nilikataa. Yule mtu alikuja zaidi ya mara 6 DM kwangu. Akaniambia Black ni support. Nikamwambia sikia, nitafanya.
Lakini sio kwa hela hiyo.
Nitafanya. No, sikukataa, nitafanya. Nitakusupport. So tupunguze clip. Zilikuwa clip zaidi ya 8 kwa mwezi.
Kwa mwezi
Nikamwambia nitakufanyia clip 5. 3 zitoe, 5 nitajua nafasi vipi. Akaniambia sawa. Nikapokea hela yake.
iliisha.
Ile hela ni ndogo sana. Kwa kama 400,000.
Shilingi ngapi? Usimtaje yeye, taja kiasi.
Kwa kama 400,000 hivi.
Kwa mwezi clip 5.
Clip 5. Alitaka 8.
Niambia tu nitakufanyia 5. Kapokea ile 400,000. Sasa iliisha ile 400,000 ndani ya wiki moja. Nimefanya kama clip 3 hivi. Nikazipost kwa haraka sana. Yeye mwenyewe mpaka akashangaaga. Baada ya wiki inayofuata nikamwambia sasa kwa huruma yangu, nikamwambia ndani ya wiki moja nimekupostia clip Ina maana bado wiki 3.
3. Bado clip 2.
Tutumie mwezi. Nisikilize mimi. Sawa. Hizi clip 3 ziache zipumue ndani ya wiki 2. Then after 2 weeks tumalizie clip 2. Alinitukana sana. Wewe hujui heshimu biashara. Kisha kula hela, nirudishie hela yangu. Kweli kabisa. Aliniandikia hivyo, alinitumia watu, ma comedians wengi sana walinidia, mbona unamdhulumu huyu mtu? Kumbuka hapo mimi ndo nime, yani ndo namsupport yani. Yaani kiuhalisia ni kwamba hata mimi hizo tatu nilizozifanya thamani yake sio hiyo. Nikamdm, tena nikajishusha sana, nakumbuka siku hiyo. Nikamwambia, kwani shida yako hii nini ndugu yangu? Mbona nimeongea tu real in fact kwamba kinachotakiwa hapa ni kwamba usubirie zile wiki 2 nikupostie clip 2. Ni wewe tu kunisubiria mimi. Mimi sitakudhulumu. Mbona tatu nimefanya? Bro, uheshimu hela. Rudisha hiyo hela. Aisee, nilivunjika sana moyo siku ile. Nilikasirika sana, nikatokaga nje, nakumbuka nilikuwa ghetto. Nikatembea sana kwa miguu. Alafu nikarudi ghetto. Kama nikaa tu kwa ujumbe. Maana alisema naenda polisi, aliniambia. Kwa 400,000.
Mlikuwa mmeandikishana?
I don't know. Hatukuandikishana bwana. Kwani ile tu pea. Sasa lakini unaandikisha nini?
Kwa hiyo anaenda kukushtaki vipi?
Kama nimedhulumiwa na Mombasa, unasoma kule kwamba nilimtumia huyu mtu, hajamaliza makubaliano yetu. Nikamwambia sasa sikiliza. Wewe nenda kituo cha Segerea. Sababu nipo karibu sana na hapa. Sababu ukienda vitu vingine tutapata tabu, mimi sitokuwa na nauli ya kuja, yuko mbali sana.
Uko mbali.
Utazungusha polisi watu waje huku wanifuate. Wewe nenda Segerea ili iwe karibu sana, mimi nitapata hata daladala. Nenda Segerea. Na mimi hii hela sikulipi. Nikamblock. Sijui ilikuwaje kwaje, lakini nilikuwa nikiwa nikutana na comedians wananiambia sio vizuri. Sio vizuri.
Unajua kilitokea nini?
Yaani sio vizuri hao. Yaani wewe chizi. Yes, ni hiyo situation mbaya sana hiyo kutokea. Yeah.
Sawa, maliza kumwambia chochote shabiki yako ambaye anakutazama hapa.
Ni wewe ni nilivyo. Alafu siku hizi mna kamtindo. Mashabiki, mna kamtindo cha kujifanya kwamba content zangu zinakufa. Yaani wewe mashabiki, usifanyie hivyo. Mimi ni binadamu natafuta ugali. Hizo pesa kujifanya kama yani kama Black kapotea. Wewe bwana wewe. Nipo na force. Hivi wewe clip zangu zote zile uzioni zile. Mama ni nyumba iko wapi? Ipi? Yaani kwa nini? Tuendelee kusupport kwa sababu miaka inavyozidi kwenda tunazidi kugrow. Na kuhusiana na gari msidanganye huko, msifikiri kwamba labda nina mpango nataka niweke comeback fulani. Sina mpango wowote, hela zimeisha, hapa nilipo nipo sufuri, sinunui gari.